Yoyote ambaye inashinda kwa kila goli inapata shilingi milioni 5. Tumeona Yanga wamechukua hela zao jana. Leo na mimi nimekuja hapa katika uwanja wa Azam hapa Chamazi kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba waziri, nenda shuhudia mchezo na katika kila goli litakalofungwa kabidhi milioni 5 mara baada ya mchezo. Kwa hiyo tumekuja hapa kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambaye anatupenda sana, anapenda sana michezo, anapenda sana timu zake zote pasipo ubaguzi. Leo Azam ameibuka na ushindi wa goli 1 dhidi ya APR ya Rwanda. Goli hilo moja pamoja na kuwapa alama 3, pamoja na kuwatanguliza katika mchezo wa pili utakaofanyika kule Kigali, linawapa shilingi milioni 5 za mama. Hivyo basi, naomba nichukue nafasi hii mbele yenu kabisa ili wote waweze kushuhudia, nikabidhi shilingi milioni 5 za goli la mama kwa captain wa Azam Bwana Lusajo, captain, mbeki wa kulia, mchezaji wa timu ya taifa, nimkabidhi shilingi milioni 5 kwa niaba ya timu nzima ya Azam FC. Captain, naomba nikabidhi
Umepata milioni.
Kwanza nipende kumshukuru mama kwa hii support nini anaweza kuweka katika hii michezo ya kimataifa, kwa nini anatupush kwenda kuweza kuyafikia malengo ya timu na pia kuipeperusha bendera ya taifa kiujumla. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tutaendelea kupambana ili kuweza kuzichukua hizi hela za goli la mama kadri ya uwezo wetu, na ni muahidi tu leo tumeweza kupata goli moja na tutaweza kwenda kupush nchini Rwanda na kuweza kupata magoli mengi zaidi. Kwa hiyo nimhakikishie tutatoka katika hii hapa hatua, tutavuka katika hatua nyingine na aandae pesa zingine, kwani tunajipanga kupambana zaidi, tutashinda inshallah nchini Rwanda.
Pengine kama wachezaji, uwepo wa pesa hiyo ya goli la mama linawachochea nyinyi kwa kiasi gani kupambana na kupambania taifa kwa ujumla?
Nini motivation ambayo ni mama nini ameweka, kwani ni pesa kama hii ni nampush mchezaji kuweza kuongeza goli kama hivi. Nimeona tulikopo tuna goli moja, kwa hiyo tuliweza kupush kadri ya uwezo wetu, ila Mwenyezi Mungu hajawa upande wetu kwa siku ya leo. Kwa hiyo tumeweza kupata goli hilo. Mimi naamini tukiwa Rwanda tutaweza kupush zaidi kuweza kupata magoli.
Ujue kabisa picha leo inaenda ukurasa wa Dr. Samia.
ya mchezo, na katika kila goli litakalofungwa kabidhi milioni 5 mara baada ya mchezo. Kwa hiyo tumekuja hapa kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambaye anatupenda sana, anapenda sana michezo, anapenda sana timu zake zote pasipo ubaguzi. Leo Azam ameibuka na ushindi wa goli 1 dhidi ya APR ya Rwanda. Goli hilo moja pamoja na kuwapa alama 3, pamoja na kuwatanguliza katika mchezo wa pili utakaofanyika kule Kigali, linawapa shilingi milioni 5 za mama. Hivyo basi, naomba nichukue nafasi hii mbele yenu kabisa ili wote waweze kushuhudia, nikabidhi shilingi milioni 5 za goli la mama kwa captain wa Azam Bwana Lusajo, captain, mbeki wa kulia, mchezaji wa timu ya taifa, nimkabidhi shilingi milioni 5 kwa niaba ya timu nzima ya Azam FC. Captain, naomba nikabidhi.
Umepata milioni.
Kwanza nipende kumshukuru mama kwa hii support nini anaweza kuweka katika hii michezo ya kimataifa, kwa nini anatupush kwenda kuweza kuyafikia malengo ya timu na pia kuipeperusha bendera ya taifa kiujumla. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tutaendelea kupambana ili kuweza kuzichukua hizi hela za goli la mama kadri ya uwezo wetu, na ni muahidi tu leo tumeweza kupata goli moja na tutaweza kwenda kupush nchini Rwanda na kuweza kupata magoli mengi zaidi. Kwa hiyo nimhakikishie tutatoka katika hii hapa hatua, tutavuka katika hatua nyingine na aandae pesa zingine, kwani tunajipanga Jipanga kupambana zaidi, tutashinda inshallah nchini Rwanda.
Pengine kama wachezaji, uwepo wa pesa hiyo ya goli la mama linawachochea nyinyi kwa kiasi gani kupambana na kupambania taifa kwa ujumla?
Nini motivation ambayo ni mama nini ameweka, kwani ni pesa kama hii ni nampush mchezaji kuweza kuongeza goli kama hivi. Nimeona tulikuwa tuna goli moja, kwa hiyo tuliweza kupush kadri ya uwezo wetu, ila Mwenyezi Mungu hajawa upande wetu kwa siku ya leo. Kwa hiyo tumeweza kupata goli hilo. Mimi naamini tukiwa Rwanda tutaweza kupush zaidi kuweza kupata magoli.
Ujue kabisa picha leo inaenda ukurasa wa Dr. Samia.
Kuongea mbona kila mtu anasema nini nini nini.
Ona maneno hayo.
Peleka zaka.